Uhali gani mtazamaji wa Stein TV? Karibu katika makala hii maalum ambapo leo tunazungumzia moja ya mifumo ya kijeshi iliyojaa mafumbo, hofu na maamuzi ya kutisha, mfumo wa Dead Hand. Ni jina linalotisha, lakini pia linaashiria uwezo wa kisasi usio na huruma uliofungwa ndani ya teknolojia ya enzi ya vita baridi. Hebu fikiria kwa muda mfupi. Dunia iko kwenye ukingo wa maangamizi. Viongozi wa taifa kubwa wamepotea kwa shambulio la ghafla la nyuklia. Hakuna aliye hai kuamuru mashambulizi ya kisasi, lakini ghafla, kwa kutumia sensa, mitambo na program, mfumo unaamka bila huruma, bila mjadala, na kurusha makombora ya mwisho ya kisasi dhidi ya wale waliothubutu kushambulia. Hii ndiyo hadithi ya Dead Hand, mfumo wa kisasa uliopewa jukumu la kutekeleza mwisho wa dunia kwa niaba ya waliokufa. Katika makala hii nitakuongoza kuchunguza chanzo cha mfumo huu, namna unavyofanya kazi na kwa nini mpaka leo bado unazungumziwa kwa hofu na mshangao, na kwa nini mpaka leo ukitajwa mbele ya Trump yuko radhi arudishe majeshi yake nyuma bila kufanya chochote mbele ya Urusi. Kuwa nami mwanzo mpaka mwisho wa historia hii ya kusisimua, bila kusahau kwa majina naitwa Rose Clifford, msimulizi wako. Mfumo wa Dead Hand unajulikana pia kama Perimeter. Ni mfumo wa kijeshi wa Umoja wa Kisoviet USSR uliobuniwa wakati wa vita baridi kwa ajili ya kurusha makombora ya nyuklia kiotomatiki endapo viongozi wa juu wa kijeshi wa Kisoviet wangekuwa wameuawa ama kutoweza kutoa amri ya kulipiza kisasi cha shambulio la nyuklia kutoka kwa adui, hasa Marekani. Mfumo huu ulikuwa ni aina ya doomsday device, yaani kifaa cha mfumo uliobuniwa kuhakikisha kuwa hata kama taifa limeharibiwa bado linaweza kulipiza kisasi kwa kiwango cha kuteketeza taifa jingine. Shirika la habari la Urusi TASS lilieleza Dead Hand kama mfumo wa kuzuia nyuklia ambao hutoa mashambulizi makubwa ya kulipiza kisasi cha shambulio la nyuklia. Katika Umoja wa Kisoviet, mfumo huo uliitwa mashambulizi ya kupindukia, wakati katika nchi za Magharibi wakati wa vita baridi karne nyingi zilizopita, huu mfumo uliitwa mkono wa kifo. Baadhi ya vyombo vya habari vimeeleza Dead Hand kama mfumo wa kiotomatiki wa kudhibiti silaha za nyuklia uliotengenezwa na muungano wa Soviet wakati wa vita baridi ili kudhibiti silaha zake za nyuklia. Pia Dead Hand ni mfumo wa siri wa amri ya nyuklia wa Urusi ulioundwa kurusha makombora ya nyuklia iwapo mji mkuu wa Moscow utashambuliwa. Mtaalamu wa kijeshi wa Marekani ameeleza kwa hofu kubwa kama Dead Hand ni mashine ya siku ya mwisho. Kazi na lengo kuu la mfumo huu wa Dead Hand ama Perimeter lilikuwa ni kuhakikisha kwamba USSR inaweza kulipiza kisasi kwa shambulio la nyuklia hata kama jeshi na uongozi wake wote wangekuwa wamesambaratishwa. Hii ilikuwa ni njia ya kuimarisha sera ya Mutual Assured Destruction MAD, yaani pande zote mbili USSR na Marekani kujua kuwa shambulio lingepelekea uharibifu kamili wa wote wawili. Mfumo wa Dead Hand, historia yake inaeleza kuwa ulianza kubuniwa mwanzoni mwa mwaka 1980, kipindi cha mvutano mkubwa kati ya Marekani na USSR. Ulitengenezwa kama majibu ya maendeleo ya teknolojia ya nyuklia na mifumo ya ulinzi ya Marekani, hasa mpango wa Star Wars Strategic Defense Initiative. Lakini pia ulibuniwa na taasisi ya kisayansi ya Soviet inayoitwa Vipel kwa kushirikiana na GRU, idara ya ujasusi ya jeshi la Urusi. Ukizungumzia usiri na uhalisia wa mfumo huu, kwa miaka mingi dunia haikuwa inajua kama mfumo huo ulikuwa upo kwa kweli ama ni uvumi tu. Taarifa rasmi kuhusu uwepo wa mfumo huu zilianza kudokezwa mwishoni mwa miaka 1990 baada ya kuvunjika kwa USSR, ambapo Mwaka wa 1993, gazeti la New York Times lilichapisha mahojiano na mtaalamu wa Marekani wa masuala ya kijeshi ya Urusi, Ross Blair, ambapo alisema kuwa Urusi ilikuwa na mfumo wa kompyuta wenye uwezo wa kurusha moja kwa moja makombora yake ya nyuklia wakati wa vita, ikiwa makamanda wa kijeshi walikuwa wamekufa ama hawawezi kuongoza vita. Brown, ambaye amefanya mahojiano ya kina na maafisa wanaohusika na silaha za Urusi na vifaa vinavyohusiana, alieleza mfumo huo kama mashine ya siku za mwisho. Mahojiano haya yamezua utata juu ya usahihi wa mfumo huu. Shirika la ujasusi la ulinzi la Marekani lilisema katika ripoti ya 2017. Brown amefanya mahojiano ya kina na maafisa wanaohusika na silaha za Urusi na vifaa vinavyohusiana. Alieleza mfumo huo kama mashine ya siku ya mwisho. Mahojiano hayo yamezua utata juu ya usahihi wa mfumo huu. Na mnamo mwaka 2009, mahojiano na maofisa wa zamani wa kijeshi wa Soviet yalithibitisha kuwa mfumo huu uliwahi kuwepo na ungesababisha kurushwa kwa makombora ya nyuklia bila kuhitaji amri mpya ya binadamu. Shirika la ujasusi la ulinzi la Marekani lilisema katika ripoti ya 2017 kwamba mifumo ya amri na udhibiti ya Urusi iliundwa kwa hali mbaya zaidi. Alifafanua kuwa mifumo hii imeundwa ili kuwezesha usambazaji wa maagizo ya mashambulizi wakati wa shambulio la nyuklia kupitia mifumo kadhaa, ukiwemo mfumo wa perimeter ama dead hand. Moscow inadumisha mfumo wa secular ambao umeundwa ili kuhakikisha kuwa amri ya kulipiza kisasi inaweza kutolewa katika tukio la shambulio la nyuklia dhidi ya Urusi. Ripoti hiyo ilisema mnamo mwaka 2011, kamanda wa kikosi cha makombora kimkakati cha Urusi Sergei Karakaev alitoa mahojiano na gazeti la Pravda. Afisa huyo alisema kuwa mfumo wa perimeter ama dead hand ulikuwepo katika Umoja wa Kisoviet, akibainisha kuwa mfumo huo bado unafanya kazi na upo mpaka leo. Naomba nikurudishe nyuma kukuelezea jinsi gani mfumo huu ulikuwa ukifanya kazi miaka hiyo. Ufuatiliaji wa ishara na mashambulizi. Mfumo ulikuwa na sensa za kugundua mlipuko wa nyuklia, miale ya mionzi, mtikisiko wa ardhi na kuingiliwa kwa mawasiliano kati ya jeshi na uongozi. Pia ulifuatilia iwapo amri yoyote ya kulipiza kisasi ilikuwa imetolewa baada ya shambulio la nyuklia. Lakini pia mfumo huu ulikuwa ukifanya kazi ya muda wa kusubiri, yani countdown timer. Ikiwa sensa hizo zimegundua dalili za shambulio kubwa, mfumo ungeanza kujihesabu nyuma, yani unaanza ku count down. Endapo hakuna mtu yeyote aliyetoa amri ama kusimamisha mfumo huo katika muda uliowekwa, basi mfumo ungechukulia kuwa uongozi wote umeangamizwa na hakuna mtu bali umebaki wenyewe tu. Lakini pia katika uanzishaji wa mashambulizi ya kisasi, yani retaliatory strike, mfumo ungeanzisha kurusha makombora ya nyuklia moja kwa moja kutoka kwa silos, mabaharia au magari ya uzinduzi ya ardhini kwa kutumia amri iliyorekodiwa ama kuhifadhiwa hapo awali. Mfumo huo ungeweza pia kuamuru mifumo mingine ya uzinduzi ili kushambulia malengo ya maadui. Swali linabaki, je, mfumo wa Dead Hand bado unafanya kazi? Kwa mujibu wa baadhi ya wachambuzi na ripoti za kijeshi, mfumo huu huenda bado uko hai ama umehusishwa na Urusi, yaani mrithi wa USSR. Hata hivyo, haijathibitishwa waziwazi kwa sababu ni suala la kijeshi la hali ya juu na la siri kubwa mno. Kuna ushahidi wa kisayansi na kijeshi unaoonyesha kuwa Urusi bado inaweka mfumo wa kisasi kiotomatiki kama sehemu ya mikakati yake ya nyuklia. Ripoti iliyochapishwa katika gazeti la serikali ya Urusi ilisema kuwa mashirika ya kijasusi ya kigeni yameweza kwa miongo kadhaa kutambua kanuni za jumla za mafunzo ya uendeshaji wake. Mnamo mwaka 1993, mtaalamu wa Marekani Blair alisema kuwa mfumo wa Urusi uliundwa kutumiwa na makamanda wa kijeshi katika hali mbaya na kwamba kwa nadharia mfumo huo utachukua hatua ikiwa tu sensa zake zitagundua shambulio la nyuklia huko Moscow.
Alisema mfumo huu unafanya kazi kwa uangalizi mdogo au hakuna kabisa binadamu. Unaweza kutuma ujumbe wa siri maelfu ya maili kwa vikosi vya kijeshi na unaweza kurusha makombora ya nyuklia bila usaidizi wa kibinadamu, akiongeza kuwa mfumo huo una uwezekano wa kufanya makosa. Gazeti la Military.com ambalo linaangazia habari za kijeshi za Marekani lilisema kuwa mfumo huo unaweza kurusha makombora linaloongozwa na kichwa cha nyuklia ambacho hutuma amri za kurusha vituo vya nyuklia vya Urusi hata ikiwa kuna kuingiliwa na redio. Shirika la habari la serikali ya Urusi Sputnik liliripoti kwamba mfumo huo umeboreshwa ili kugundua kurushwa kwa makombora ya ballistic yanayolenga Urusi kupitia satellite na kusambaza haraka maagizo kwa mashirika mengine yanayohusika na kukabiliana na mashambulio ya makombora. Na tukija upande wa pili, ni kwa vipi mfumo huu hatari wa Dead Hand ama perimeter ni mfumo ambao huwa Urusi wanautumia kumtishia Trump. Unaambiwa Trump anapaswa kukumbuka jinsi mkono ulivyokufa ulivyo hatari. Hayo ni maneno ya rais wa zamani wa Urusi Dmitry Medvedev. Alitumia kauli hiyo akihutubia Marekani, suala ambalo lilikasirisha ikulu ya Marekani na kurudisha nyuma kumbukumbu za vita baridi. Kauli ya Medvedev, ambaye kwa sasa ni naibu mwenyekiti wa Baraza la Usalama la Taifa la Urusi, inajiri baada ya rais wa Marekani Donald Trump kuweka makatazo kwa Urusi kusitisha vita vyake nchini Ukraine. Trump alitangaza siku ya Ijumaa kwamba aliamuru kutumwa kwa nyambizi mbili za nyuklia kujibu matamshi ya uchochezi ya afisa huyo Medvedev kutoka Urusi. Lakini Elena Suponina, mshauri katika kituo cha Urusi cha mafunzo ya kimataifa, alisema kwamba matamshi ya Medvedev yalikuwa ya ukweli mtupu, akibainisha kuwa alirejelea uwezo wa Urusi na umiliki wa silaha za nyuklia ambazo hata Trump afanye makatazo ya kiasi gani, akithubutu tu kuwashika, basi itabidi warejelee nyuma na kuenda kuufufua mtambo wao huo hatari wa Dead End ama perimeter. Ingawa matamshi ya Medvedev yalikosa mwelekeo, waziri wa mambo ya nje wa Urusi Sergei Lavrov alituliza mvutano na kuashiria kwamba Moscow iko tayari kwa mazungumzo na Washington na kuendelea na mazungumzo na Ukraine kulingana na alichokiongea Suponina. Hii ni Stein TV na mimi ni Rose Clifford. Endelea kutufuatilia kwa makala mbalimbali yajayo hapo mbele. Asanteni.